Watu wa karibu ndio wataweza kufahamu huyu ana changamoto kubwa kiasi gani. Kwa kukabili tatizo mapema kutasaidia kupunguza hali mbaya ya ugonjwa. Kukabili tatizo mapema kabla hujachanganyikiwa kabisa, alianza kupanda ngazi taratibu. Nyie si mlikuwa mnamuona, mbona hamjamleta? Itasaidia na itasaidia kupunguza zile athari za ubora mbalimbali wa maisha, na pia muhusika atakuwa sehemu ya kuwajibika katika namna yake ya kupambana na hali anayokuwa anapitia. Kwa dalili za hatari, namna ya kufikiri kama sio kawaida, kuchanganyikiwa na vitu ambavyo nimesema, muonekano wa mtu ambao wakati mwingine unaonekana sio nadhifu. Na ndio maana tunatamani mtu ukija mbele za watu uonekane nadhifu, umejijali muonekano wako mbele ya watu wengine. Hiyo kidogo inaweza ikaleta changamoto. Muonekano dhaifu ni jambo la msingi na mambo kama hayo. Mungu atusaidie sana. Napokwenda kusoma hili fungu la mwisho, ni Biblia inatutia matumaini katika changamoto hii ambayo tunapitia. Isaya 41 na fungu la 10, neno la Bwana linasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia. Naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Katika yote niliyoyasema huenda yanatia fadhaa kwa namna moja ama nyingine, au hali tu ya kuhisi unapitia changamoto ikakutia fadhaa. Jioni ya leo neno la Bwana linasema usifadha, si unaniamini mimi? Kaa kwa kutulia, nenda kwa daktari akusaidie, afu tutiane moyo kumsubiri Yesu arudi mara ya pili.